Brown Mwakipesile ambaye ni askofu mkuu wa kanisa la Evangelical Assemblies of Tanzania ameyasema hayo wakati akiweka jiwe la uzinduzi katika shule ya sekondari ya Ahava iliyoko wilayani Kibondo mkoani Kigoma, ambapo amewataka wazazi na walezi kuhakikisha wanatumia fursa inayotolewa na serikali ya elimu bila malipo, huku akitambua kuwa bila elimu hakuna ujuzi na kuwanyima watoto elimu ni kuwanyima haki yao.
Kuzindua shule hii ya Ahava Secondary School baada ya hotuba yake nzito na maombi yake mazito ya kuiombea Ahava Secondary School na mafanikio yake yatanguliwe na Mungu, yaongozwe na Mungu. Baba, kwa heshima naomba nikukaribishe.
Nchi yetu ina utajiri mwingi, inahitaji wataalamu wa kutosha. Tumesikia mara nyingi serikali ikisema inahitaji watu wasome, na hata serikali ikatoa nafasi kubwa ya watu hata wasiojiweza wasome. Lakini jukumu na shauku na haja na kiu kubwa ni kwamba watu wajue, wawe na ufahamu wa maisha yao, jinsi ya kuiendesha, jinsi ya kufanya mambo yao vizuri, yalete mafanikio katika maisha yao.
Mwakipesile amewataka wanafunzi kusoma kwa bidii licha ya changamoto zilizopo kutokana na baadhi ya jamii kutokuwa na mwamko wa elimu, huku wakitambua kuwa elimu ni msingi katika maisha yao. Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ahava wakati wa uzinduzi huo
Maandiko yanasema mwenye bidii hatakaa pamoja na watu wasio na cheo, lakini mwenye bidii anazo mali za thamani. Kwa nini? Ana bidii. Ukisoma kwa bidii utapata ngazi ya juu kwa sababu ya bidii. Mungu awabariki na watakia elimu njema na mafanikio kila wakati. Na mkurugenzi, Mungu akupe maarifa zaidi.
Kwa upande wao, baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Ahava wakati wa uzinduzi huo wameahidi kusoma kwa bidii, huku wakiomba serikali kuhakikisha inarekebisha changamoto zote zilizopo katika maeneo ya sekta ya elimu hapa nchini ili kutengeneza mazingira ya ujifunzaji.
Mimi kama mimi ninaahidi kwa Watanzania wote kuwa nitaongeza bidii katika hiki kidato cha mtihani nilichonacho, kidato cha pili. Ninaahidi kuongeza bidii katika masomo yangu.